Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, tulipokuwa pale Ghazali Muslim School na tulipokuwa tukisoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
inayosema khamsum minal fitra, vitu vitano ni katika maumbile ya mwanadamu. Navikumbuka eh?
Naam.
Kitu cha kwanza tukasema nini? Alkhitan, kutairi, kukata govi ni moja katika fika, yani katika maumbile sahihi ya mwanadamu.
Naam.
Ukiwa nalo basi wewe inabidi tukutafutie jina la kukupa. Ndio inapokuwa sawa.
Naam.
Kitu cha pili tukasema nini? Alistihdad, kunyoa nywele za huku chini, usiache zikawa zinakuwa ndefu mpaka wakatoka chawa. Haitakiwi hivyo. Tunakwenda vizuri eh?
Naam.
Lakini cha tatu tukasema taklimul adhafir, kupunguza nini? Kucha, kukata makucha ni katika maumbile ya kibinadamu. Lakini kadhalika na jambo la nne tukasema nini? Natful ibti, ni kukwapua nywele za makwapani, yani mtu asifuge mzuzu makwapani, asifanye hivyo. Tunakwenda vizuri eh?
Naam.
Na cha tano kikawa ni nini? Kasu sharibi, ni kuondosha masharubu. Ukiona mtu ananyonga sharubu, huyo ana shida. Tunakwenda vizuri eh? Sasa hivi vitu vitano ni katika maumbile ya kibinadamu. Sasa leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tulipokuwa tukisoma vitu hivi vitano, mashekh zetu walikuwa akituambia tuweke mstari katika kitu kimoja, kwa kuwa ndani yake kuna rumuzwe alilmi, kuna alama zinazoonyesha ndani yake kuna ilmu. Kwa hiyo watu waingie hapo, mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah. Mashekh zetu wakatuandikia maneno haya wakasema, fawaidul khitani sihiya, kuna faida za kutairi kiafya katika mwili wa mwanadamu. Yani wewe ukijiona umekwenda kwa ngariba, ngariba naye akapiga kisu katika ile mahala akaondosha kulfa, kile kijinyamanyama kinachoitwa mkono wa sweta, basi ufahamu katika mazingira kama hayo unatengeneza afya yako biidhnillah. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo faida za kufanya khitani sihia, za kutairi kiafya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Falqulfatu allati tuhitu birasi alqadib tushakkilu jawfan dha futhatin dayiqatin yas'ubu tandhifuha wa yajtami'u fiha mufrazati alqadib almukhtalifa bima fiha min maddatin bayda thakhinatin tud'a allakhnu, kwa maana smegma. Tunakwenda vizuri eh? Mashehe zetu walituambia hivi, Walisema falqulfatu allati tuhitu birasi alqabid, kwa maana kile kijinyama ambacho kinachozunguka na ikafunika kichwa cha uume, mnajua jina lake kinaitwaje? Sawa, tushakilu jaufan, hiki namna kilivyo huwa kinatengeneza ndani yake uwazi. Tunakwenda vizuri eh? Yaani kile kijigovi au kile kijinyamanyama kinachofunika katika sehemu ya kichwa cha uume, basi hichi ndani yake huwa kinatengeneza jaufan, uwazi. Lakini uwazi huu unakuwaje? Dha futhatin dayiqa, ule uwazi unakuwa ni mwembamba kabisa, yasrubu tandhifuha, ambapo kusafisha ule uwazi vizuri kwa utaratibu wake inakuwa vigumu katika hali ya aina moja au nyingine. Katika khulfa ule mkono wa sweta kuusafisha vizuri ni tabu katika hali za aina kadha. Tunakwenda vizuri hapo? Kwa hali ya namna hiyo, wayajtamiu fiha mufrazati alqadhibi almukhtalifa, na katika sehemu hiyo sasa huwa panajikusanya mufrazat. Ukisikia mufrazat ni mambo kadha. Kama itatoka jasho katika sehemu za siri, basi itajikusanya pale. Kama yatatoka mafuta mafuta katika sehemu za siri itajikusanya pale. Kama yatatoka maji maji katika sehemu za siri itajikusanya hapo katika sehemu ya kile kijinyamanyama kilicho au ngozi iliyofunika nini kichwa cha uume katika hali ya aina moja au nyingine. Govi hilo. Tunakwenda vizuri eh? Tunasema hivi ili watu waelewe, kwa sababu kuna mwingine ukisema hivyo anakuwa elewi unachokusudia ni kitu gani. Sawa? Sasa hivi vyote tofauti tofauti vinakusanyika pale, bima fiha min maddatin baida, lakini ndani yake kuna maji maji meupe huwa yanajikusanya pale katika govi. Tunaona vizuri eh? Yakikusanyika tena maji hayo meupe thakhina, yanakuwa mazito, hujikusanya pale katika nini? Katika hiyo kitu hiyo. Tudaa al-lakhnu, kimaarifa inaitwa al-lakhnu au smegma, wanaita hivyo wataalamu katika ilmu hizo. Sasa hii smegma au al-lakhan nini inapojikusanya katika maeneo hayo inaweza kusababisha vitu gani? Ndio maana tukasema alkhitan, kutairi kunaleta afya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Smegma inapojikusanya pale katika ile ngozi ambayo iliyofunika katika kichwa cha ume, kunatokea nini? Kwanza sio smegma peke yake, wa baqaya albaul, na mabaki ya mkojo. Yaani mtu mwenye govi akienda kukojoa, basi ya ufahamu kabisa katika lile govi huwa panabakia mabaki ya mkojo. Sasa wewe chukua govi lako unampelekea mtoto wa watu, unamwambia nyonya hapa. Ah, we vipi bwana, mnyosha mikojo, mnyosha vitu vya ajabu ajabu bwana. Kuna vitu vya namna hiyo. Uislamu ni usafi, watu wanatakiwa wajisafishe, kwa sababu peponi haendi mtu wa ovyo ovyo, mtu mchafu. Lazima uwe msafi. Tunakwenda vizuri. Lakini msafi wa mwili na moyo pia. Usiwe msafi wa mwili moyo mchafu, motoni tu. Au ukiwa msafi wa moyo mwili mchafu, kuna shida kidogo hapo. Kwa lazima tuwe vizuri, sawa? Wa baqaya albauli, na mabaki ya mkojo ubakia pale katika ngozi ya govi, ubakia katika mazingira kama hayo. Wal khalaya almutawasifa, lakini ubakia pale na chembe chembe ambazo zilizokufa. Kuna baadhi ya chembe chembe hufa, zile chembe chembe zinazokufa pia huwa zinabaki pale katika sehemu ya ngozi iliyofunika katika sehemu ya kichwa cha mwanamume. Wallati tusaidu ala numui aljarathimi almukhtalifa. Hivi sasa vitu vikikutana sehemu moja vinaanza kutengeneza bakteria na vijidudu katika maeneo hayo. Tunakwenda vizuri eh? Kwa ukimwona mtu ana mkono wa sweta, ana miaka 30, 40, 70, ana mkono wa sweta, ana hatari huyo katika hali ya aina moja, na anaweza akaambukiza watu matatizo mazito mazito. Kwa hiyo watu inatakiwa wafanyeje? Watairi. Tafuta ngariba afanye mambo yake, sawa? Nasema ngariba alqulfiyu la yakhafu min albaul, siku zote ngariba haogopi mkojo. We hata ukikojoa eti ndo ngariba atakuacha, akishaamua kukata anakata tu, wala ana shida na hilo yeye. Tunakwenda vizuri eh? Haya, sasa hizi utengeneza nini? Huwa ni msaada mkubwa sana ala numui aljarathimi almukhtalifa, kwa kutengeneza bakteria wa aina mbalimbali. Tena bakteria hao muaddiyati ila iltihabi alhashafa, ambao wanaweza kupelekea mtu akapata fungus katika sehemu ya kichwa cha uume. Ndio mtu anapata fungus pale, anajikuna we, Lakini kumbe vyanzo kuna bakteria ambao walizalishwa katika ngozi ile kulfa, ikapelekea sasa huyu mtu akaanza kuwa anajikuna fungus na mfano wa hayo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alipotuambia miongoni mwa maumbile ya kibinadamu alkhitan ni kufanyaje? Kutairi. Hii ina maana ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama anatutaka watu tuishi na afya tele biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo eh? Sasa ahmiyatu khitani dhukur, kuna umuhimu gani wa mwanamume kufanya khitani, kutairi? Kuna umuhimu gani sasa eh? Kuna umuhimu gani sasa? Umuhimu ni nini? Inkhifadhu khatari lisabat biudwa almasalik albauli, ni kupunguza hatari ya kusibiwa na virus ambao wanaweza wakashambulia katika njia za mkojo, hayo ma UTI na mfano wake, inawezekana yakapatikana sana kwa sababu ya mtu kuwa na mkono wa sweta. Sasa mtu ana mkono wa sweta alafu anakutana na mkeo, kesho unalo na we UTI, urinary tract infection, hatari sana katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Hii ni hatari sana ndugu zanguni. Sasa hii huyu anapofanya khitan, kwa maana anapotairi huyu mwanamume, basi anapunguza kiwango cha hatari ya kusibiwa na bakteria ambao wanaweza kuleta madhara katika njia za mkojo kwa 10% biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani 10% nzima unakuwa ushazikata katika kunusurika na mashakili ya nini, ya matatizo ya bakteria katika sehemu ya njia za mkojo, UTI, urinary tract infection. Tunakwenda sawa? Lakini faida ya pili ni nini ya mtu anapofanya khitan, anapotairi? Faida ya pili, alwiqayatu min alamradi almuhtamila intiqaliha an tariqi almumarasati aljinsiya, ni mtu kupata kinga. Ukitahiri unapata kinga kutokana na maradhi ambayo maradhi hayo mara kadhaa huwa mtu anaweza kuyapata kutokana na maambukizi anapokuwa huyu mtu katika sala zima la tendo la ndoa. Huyu anaweza kupata nusura biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda vizuri hapo? Kwa hiyo mtu akitairi, maana yake ametengeneza kinga kutokana na maradhi ambayo yanawezekana maradhi hayo yakaambukiza kwa njia ya tendo la ndoa. Mathal, mfano virusu al-AIDS, mfano virus ambao wanaweza kutengeneza ukimwi, sawa? AIDS, yani virus wale wanaweza kutengeneza nini? Ukimwi. Ukitahiri basi ukimwi kidogo unakuwa umepata kinga kuliko mtu ambaye hajatahiri. Ambaye hajatahiri kupata ukimwi ni rahisi zaidi kuliko mtu ambaye aliyetahiri katika hali ya aina kadhaa. Tunakwenda vizuri eh? Lakini kadhalika au naqsi almanaati albasharia, au kadhalika mtu kupatwa na tatizo la upungufu kinga mwilini, HIV, inakuwa ni rahisi sana ikiwa kama atashiriki tendo la ndoa ikiwa hajatahiri katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kutahiri ni kitu bora kwa sababu ni kinga dhidi ya maradhi nyemelezi au maradhi ambukizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Wa athbatat dirasatu, darsa na tafiti mbalimbali zimethibitisha nini? Anna rijala almakhtunin, ya kwamba wanamume waliofanyiwa khitani, wanamume waliotahiriwa, wanaume waliokata magovi, yani tafiti zimebaini aqallu ihtimaliyati lilisabat min arrijali alghairi makhtunin, kwa maana wana asilimia chache za kusibiwa na maradhi ambukizi kuliko wale wanamume ambao hawajatahiriwa. Wao wana asilimia nyingi za kupata maradhi ya maambukizi katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo wanaume waliotahiriwa wana asilimia chache ya kupokea maradhi ambukizi kuliko wanamume ambao hawajatahiriwa. Wao wana asilimia nyingi za kupokea maradhi ambukizi katika hali ya aina moja au nyingine. Mtume anasema khamsun min alfitra, mambo matano ni katika maumbile sahihi yanayomfanya mwanadamu kuwa salama. Moja akasema alkhitan, kutahiri. Kwa hiyo watu watahiriwe tu, fika muda atiwe kisu tu, ndo maana yake.
Ili abaki kuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. So unakaa na mkono wa sweta miaka yote, unazaa watoto na wajukuu na mkono wa sweta, we vipi? Yaani unachekesha. Haya mambo gani haya? Alafu na mwanamke naye anapewa mkono wa sweta, nyonya hapa, unayo mkono wa sweta. Ah, hebu acheni haya mambo bana. Lakini kadhalika faida ya tatu nini? Inkhifadhu khatari lisabat bisirtani alqabid. Iwapo kama mtu atafanya khitan, basi kutakuwa na asilimia chache, yani atakuwa na uwezo wa kupunguza hatari ya kusibiwa na maradhi ya kansa ya uume. Ukitairiwa una nafasi kubwa sana ya kupunguza matatizo yanaweza kusababisha kansa ya uume, ingawa ni maradhi ambayo ni nadra sana, sio mara nyingi kupatikana kwa wanaume, lakini ukitairi unayapeleka mbali zaidi hayo maradhi, hayachezi na wewe katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda vizuri eh? Lakini faida ya nne, alwiqayatu min intishari aludwa fi lhashafa. Hii inamlinda mwanamume kusiwe na tabia ya kuenea kwa virus wenye kuleta madhara katika sehemu ya kichwa cha uume. Kitairi basi wale bakteria virus ambao wanaweza kuleta madhara unawaondosha biidhnillah, ili mambo yanakwenda vizuri kabisa. Na faida ya tano, suhulatu tandhifi al-a'dha'i tanasulia, ni kupata kwa wepesi wa kusafisha uume wenyewe. Tunakwenda vizuri hapo. Kuna watu hawasafishi bana, ni hatari kabisa. Alafu anataka mkewe akamnyonye. Ananyonyaje jamani? Mijasho imejazana huku chini eh? Harufu mbaya imejazana huku chini, alafu mke apeleke pua. Acheni vitu vya namna hiyo bana. Ukitaka hivyo basi safisha, uwe msafi kweli kweli. Ndio mambo yanakwenda katika mazingira kama haya. Kwa nini? Kwa sababu kule kutairi, suhulatu tandhifi al-a'dha'i tanasulia, kunatengeneza wepesi wa mtu kusafisha sehemu zake za kiume vizuri kabisa katika hali iliyokuwa bora. Unapokwenda bafuni kuoga, basi uwe na qit'atu min alminshafa, kipande cha taulo. Kuna taulo lenyewe na kipande cha taulo. Kile kipande cha taulo unafanya nini ili kufanya nadhafa katika sehemu ya mwanamume ili uwe safi? Unajua kuna vitu inaitwa khusia. Khusia ni zile korodani, zikipata joto zile huwa zina kiharufu fulani hivi zinatoa, ni hatari sana. Sasa qit'atu min alminshafa, kipande kile cha taulo unachokifanya unakipakaa sabuni vizuri kabisa. Alafu baada ya kuwa tayari umeoga vizuri kabisa, unachukua kile kipande cha taulo unafutia pale katika sehemu ya mwanamume pamoja na husia yake vizuri kabisa na povu lake, alafu unafuta vizuri na kausha vizuri kabisa. Basi hapo atakuwa na harufu nzuri, majasho jasho yatakuwa hakuna, mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hata ukutana na mkeo ni furaha, ni raha ya hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hata vimaradhi vidogo vidogo kwa sababu ya bakteria vitaweza kuepuka unapokuwa msafi biidhnillah. Ndio maana Mtume akasema mambo matano ni katika maumbile ya kibinadamu. La kwanza kabisa akasema nini? Alkhitan, kutairi. Lazima utairiwe. Mimi nilikuwa najua kwamba watu ambao wanaishi na mikono ya sweta kwamba walishaisha wote, kumbe bado wapo. Hii ni hatari. Kwa hiyo inshallah kuna maana ya kufikisha sana ilmu hizi ili watu waweze kuyajua haya, waweze kuona namna gani wananusurika na mashakil biidhnillahi alkarim insha Allah. Na mwisho kabisa niseme, Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.